Okay, bado Dadas ya EATV inaendelea hapa, lakini tuko live kupitia EATV pia, lakini unaweza kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Twitter ni @EastAfricaTV na Instagram ni @EastAfricaTV. Subscribe YouTube channel yetu @EastAfricaTV na Facebook @EastAfricaTV. Leo ni Jumatatu, tunaita Professional Monday. Lakini wiki iliyopita niliwaambia kuhusiana na Hedhi Cup na tulikuwa na Flora ambaye yeye ni mtengenezaji wa hizi Hedhi Cup. Hivi ni vikombe vya hedhi. Maswali mengi yamekuwa mengi sana kwa sababu hiki ni kitu kipya, na niwaambia kwamba hii ni revolution, mapinduzi ya vihifadhi vya sisi tukiwa siku zetu za hedhi, wanawake, vihifadhi vyetu ambavyo tunatumia. Sasa hiki kikombe cha hedhi, faida zake kuu ni kwamba kwanza, huhitaji kubadilisha, yani kununua kihifadhi kila mwisho wa mwezi. Ukiwa nacho hiki kimoja, hiki kitakusevu hela siku zote. Watu wameniuliza Boke, kama unaweza ukaa nacho miaka 5 mpaka miaka 10 hiki kimoja ukawa hauna budget kabisa ya kununua kihifadhi chako cha hedhi, je, hii itakuwa inauzwa bei kubwa sana, labda malaki manini? Hapana, hii inauzwa 30,000 tu. Hiki kikombe kinauzwa 30,000 tu. Unakinunua kwenye boksi hivi, kikija full package, kikiwa na kihifadhio chake ambacho ukiwa unatumia inabidi uweke kwanza huku maji ya moto. Twende step by step. Unaweka maji ya moto kwenye hiki hapa. Ukinunua box zima unapata hivi vyote vinakuja kama package. Kwa hiyo kabla hujatumia unaweka maji yako ya moto huku kwa muda wa dakika 5, unakidumbukiza tidi, unatoa hii hapa jamani, kwa muda wa dakika 5, alafu baada ya hapo utakikausha vizuri, utakivaa. Sasa watu wanaona Boke jamani, sasa hiki mimi nakivaaje? Unakivaa kilaini sana, kimetengenezwa na silicone ambayo ni iko salama kabisa kwenye mwili wa binadamu yoyote yule, kwa mwanamke namaanisha. Sasa unaweza ukakivaa ukaamua mwenyewe unataka kukivaaje. Unaweza ukakivaa hivi ukaamua mimi kinaweza kikaingia hivi. Kuna watu ambao anaona mimi basi nitakivaa hivi. Yaani vyovyote ambavyo itakuwa rahisi kwako wewe. Kwa hiyo kikiingia kinakaa hivi, unaweza ukakaa nacho, kinateleza sana.
Kinateleza.
Unaweza ukakaa nacho kwa masaa 8 mpaka 12 kwa siku. Usichafuke na wala usibadilishe chochote. Yani kimekaa masaa 8 mpaka 12. So imagine uko na shughuli zako kila siku, huna muda wa kwenda, yani kwenda nikabadilishe, oh nikabadilishe, oh naweza nikawa nimechafuka, oh hapana. Yani inakuwa guaranteed kwamba unaenda asubuhi kazini na ukirudi utaenda kubadilishia nyumbani na utafanya shughuli zote ambazo unatakiwa kufanya kila siku. Uzuri wa Hedhi Cup hii nitakuja kuambia tena baadaye shughuli ambazo unaweza ukafanya nayo ukiwa na Hedhi Cup, kwa sababu jamani it's high time sasa. Sio watu tuko kwenye siku zetu utadhani yani da mwisho wa dunia, yani mwisho wa dunia.
Ah, kaa vita. Halo.
Sasa
Na ndivyo yuko kidigitali zaidi.
ndio
Ndio.
Sasa ufanye mpango umchukulie wifi hiki surprise mpelekee.
sasa kinapatikana maeneo mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile Hedhi Cup. Kuna watu wananiuliza maswali mengi, nenda kwenye page @HedhiCup, sawa, utapata, utaona vizuri, utakiona vizuri kama kwenye TV, ukiona vizuri utapata kuuliza maswali mbalimbali. Lakini kama unataka kuwa wakala, unaweza ukapiga simu 0762 909 795, 0762 909 795. Na pia nimekwambia zinapatikana kwenye pharmacy karibia mikoa yote ya hapa Tanzania. So just go say naulizia Hedhi Cup utapata. Professional Monday, tuende kwenye topic yetu ya leo ya mtukati. Tuko na Ruben Ndimbo, lakini tunaongelea kuhusiana na vitu ambavyo mtu anatakiwa kufahamu akiwa anafungua biashara na akiwa anaendelea kwenye biashara. Hapa sisi wengi tunafanya biashara mbalimbali ukitoa na kazi ambazo tunafanya. Kwa hiyo sasa, ushauri gani mtu anapaswa kuupata kabla na baada ya kufungua biashara? Ruben, karibu sana.
Asante sana.
Napata meseji zako nyingi zile za tuzo, umekuwa nominated na zipata, but what I like, you're very creative
Ndimbo. Tumesha kupigia kura. Oh, wewe mwisho wa siku huyo.
Oh yeah.
on how you're sending the messages.
Mhm.
Uko very creative unavyozituma.
Yaani mpaka tumeona alivyokuwa anafanya kazi za hosting muda huko, zile suti, yani suti zile masuti yani.
Yani yuko very creative anavyozi, sio nipigieni kura sijui antu. No, very creative anavyotuma message.
Aha, aha.
Sijui ni jinsi anavyoziandika.
Kana nakusalimia hivi kumbe anakuambia nipigie kura.
So yeah. Karibu sana Ruben, na hongera sana kwa kuwa nominated.
Nimeshukuru sana. Asante sana.
Hizi ni tuzo zipi?
Ni tuzo zinaitwa Tanzania Customer Choice Awards.
So Tanzania Consumer Choice Awards.
Yeah, Tanzania
Tanzania Consumer.
Choice Award.
Consumer Choice Awards, yes.
Yes, Tanzania Consumer Choice Awards, yeah, 2020.
Yeah, 2020.
Yes.
Na hii ni mara ya pili tulikuwa nominated mwaka jana, mkatupiga piga kura tukashika nafasi ya pili, lakini mwaka huu nafikiri tunawasha moto mzuri zaidi.
Unachukua kabisa namba moja basi.
Okay. Ah, okay, hongera sana. Lakini tuende kwenye topic kwa sababu tunakimbizana na muda.
Asante sana.
Ushauri gani ambao tunampa mtu ambaye anataka kufungua biashara na during akiwa anaendelea na biashara yake? Unajua wakati wa kufungua wa biashara, na wengi hapa tuna biashara tunajua unapata ushauri kutoka Left Right Center na lazima ufanye ka research kako kadogo ili kuweza kufungua.
No.
Sasa wewe kama mtaalamu, mtu anakuja kwako, mimi nakuja kwako Ruben, nasema Ruben, mimi nataka nifungue biashara lakini sasa sijui pa kuanzia biashara, nataka kufungua biashara ya kushona, sijui wapi pa kuanzia na nini. By the way, ile Eat the Frog,
Oh yeah.
it really helped me.
Okay.
Remember the last time ulikuja nilikwambia kuna kitu natakiwa nifanye kitu sijafanya.
Yeah, I remember. Alafu kikao kimeishia njiani. Ila ulisema utatushirikisha ukiwa kwenye dakika za majeruhi, sasa sijui ndio leo unashirikisha.
Tuende kwenye swali.
Wewe dada wewe.
Unampaje ushauri?
Kuna jambo kumbe hatulijui hapa.
Ah, tutawaambia baadaye.
Tutadili na hii baadaye.
Tunampa ushauri gani?
Au tumuache tukawa vipi jeuri aliachana naye.
Yeah. Asante. Well, mtu yoyote ambaye anataka kufanya kitu kizuri lazima atatafuta ushauri. Kufanya kitu chochote pasipo kupata mwongozo kunaweza kukakufikisha kwa kudumbukiza kwenye shimo. Na biashara kama kitu kingine chochote, kwa mtu ambaye anataka mafanikio ni lazima atahitaji kupata ushauri katika baadhi ya maeneo kama ulivyosema, kabla, wakati, possibly baada pia. Maana wengine umeacha biashara alafu kumbe kuna sehemu ulikwama, ulikuwa hujui, ukakutana na mtu akakupeleka sehemu unahitaji. Tunapozungumzia ushauri wa kibiashara, eneo la kwanza kabisa ni hilo. Unakuta mtu ana hela alafu hajui anafanya biashara gani. Umeona? Kuna siku nafikiri tuwe kuzungumzia hapa, tukasema cha kwanza ni kuangalia mtu anachopenda, ya passion alionayo. Wewe unapenda urembo, inawezekana kwenye urembo ukafanya vizuri zaidi kwa sababu unajua products, unajua zinapatikana wapi, unajua zinafanya nini. Umeona? Lakini la pili ni anaweza kupata ushauri wa eneo gani afanyie biashara. Wakati mwingine unakuta mtu anaweka pesa nyingi katika biashara fulani, lakini kumbe alichokosea ni location tu.
True, true.
Ya, ameiweka sehemu anaona biashara yake haiendi, ya, lakini biashara aliyoiweka pale haiendani na mahitaji ya watu wa maeneo yale. Umeona? Na katika ugumu wa kutafuta wazo la biashara, kwa mfano, watu wanasema angalia hapo kuna tatizo gani. Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani nilikaa Ubungo, zamani kulikuwa kuna shida sana ya maji. Ya. Sasa wakati sisi tunalalamika, jirani ananunua kakirikuu kale, anapakia matenki ya maji anauza. Kwa hiyo wakati unalalamika mweza mpata wazo la biashara. Lakini kitu kingine, inawezekana kuna watu wanakwama kupata jina la biashara na branding ya biashara yake. Sasa tunapozungumzia jina, kuna mtu anasema, mtaalamu mmoja aliwahi kusema kama biashara yako ina jina lako inaweza ikaleta shida, ya, kuna tatizo ambalo linaambatana na kuweka majina ya biashara, majina yetu binafsi, ya, Ndimbo Saluni, you know, Mwanne sijui Mwanne
Ndio.
Vijora.
Vijora.
Yeah.
Sasa anasema kuna matatizo ambayo watu huwa wanaambatanisha na majina ya watu. Mimi nimewahi kugombana ya, na Mwanne huko. Kuna Mwanne huko alinizingua tukaachana. Sijui unaelewa? Halafu kuna hapa kuna Mwanne Saluni, halafu nataka mimi niende nikanyoe kwenye Mwanne Saluni. Halafu nakumbuka kuna kamwanne fulani kalinisumbua.
Siendi. Siendi.
Siendi. Mwanne wote wale wale.
Umeona? Kwa hiyo kuna namna ambayo mtu anaweza akapewa ushauri namna gani anaweza akatengeneza jina zuri kulingana na aina ya biashara anayofanya.
Na sasa ndo nimeelewa. Unajua nilikuwa sielewi watu wakisema usiweke jina lako, tafuta tu jina lingine. Nilikuwa sijaelewa.
No, but sometimes it works, sometimes it doesn't.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi naona watu wengi wanaweka kwa sababu kitu changu, kwa nini nisiweke jina
Yeah, of course inategemea na jinsi ambavyo unatengeneza nani.
Kama vile Boke
langu?
Uko sawa, uko sawa.
Fashion.
Yaani
Watu wengi wanaweka wakina, unaona kabisa wakina Rihanna line yake yote na jina lake, ingawaje sio Rihanna, ameweka jina lake la ukoo, yani kwa sababu yeye anaitwa Robyn Fenty, kwa hiyo ameweka ile Fenty, lakini tunajua ni Rihanna.
Okay. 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 Sasa the thing is huwa inategemea jina lako umelibrand kwa namna gani. Kwa mfano MC Ndimbo, right? Nimefanya kazi kwa muda mrefu nikaliona lile jina lina brand ya kutosha. Naweza nikaanzisha product afu nikaita hilo jina kulingana na kile ambacho watu wakikiona wanakiambatanisha na kitu gani. Umeona? Kuna namna ambayo unaweza kufanya hivyo. Lakini kuna ushauri mwingine ambapo Una base zaidi katika utaalamu wa kuendesha biashara, hesabu zile, kujumlisha na kutoa. Achana na hesabu tunazodanganyana za hesabu zile za ukichukua tikiti moja unatengeneza tikiti shilingi 500, linatengeneza
Ah, hizo.
Juice.
juisi glasi 10, glasi moja ya juisi shilingi 2000. Kwa hiyo ukizidisha mara 10 kila tikiti la 500 unapata 20,000. Ukiwa matikiti 10 kwa siku ukiuza, unajua hizo hesabu za hivyo. Lakini unapokwenda kwenye reality kuna namna ambayo mtu anahitaji kufanya, ajue kabisa zile hesabu. Nachukua tikiti hilo wapi, nalipeleka wapi, natumia umeme kiasi gani, natumia time na nini. Akifanya hesabu zote zile anakuja kujumlisha na kutoa, kuna kodi sijui na vitu vingine vidogo vidogo. Akija kujumlisha na kutoa, kujua hiyo faida tunayoizungumzia ni faida kweli inayosemekana au kuna uongo ndani yake.
Ndani yake.
Kwa sababu kuna watu wanafikiri kupata faida ni kuchukua tu haya maji yanauza shilingi 1000 na mimi nikiauza shilingi 1200 nitapata faida shilingi 200. Kuna usafiri hapo, kuna huyu atakayekuwa anauza hii, kuna hela atalipwa, sijui kodi, sijui vitu gani, unajua eh? Kwa hiyo kuna ushauri mtu anastahili kupata katika hesabu za biashara anayoifanya.
Mimi nina swali hapo Ndimbo. Kuna watu wengi ambao sio wote, baadhi ya watu ambao wamepitia katika mikono ya ushauri ambazo zimeenda kuwazima kabisa.
Okay.
Kwa sababu unaweza kukutana na watu, unajua unakwenda kufuata ushauri, it's either you take it or leave it.
Oh, sure.
Maana kuna mtu mwingine anaweza kukupa ushauri accordingly to experience yake kwamba ile barabara haipitiki, lakini uulize alipita na gari gani, alipita na Vitz. Wewe una range. Anakwambia hii haipitiki. Na wewe unakubali haipitiki mbaya, basi sawa, unageuza, unaanza kukutana na foleni huko. Sasa kuna watu ambao wamekutana na shauri ambazo zimewafanya warudi nyuma kwa kuona kwamba kama yule mtu ana experience na ndipo amepita kwenye UMC, ameona, amekwambia kabisa huku sio kwako, hakuwezekani. Kumbe yeye alienda kufanya MC kwenye vitu ambavyo havimuhusu. Una ushauri gani kwa watu ambao wanatoa ushauri?
Okay. Hapo inatuleta kwenye eneo la pili sasa. Upate ushauri wapi? Upate ushauri kutoka kwa nani? Umeona eh? Mara nyingi tuna bahati mbaya sana, unataka kufanya biashara ya saluni, unaenda kumuuliza maswali mama ntilie. Unataka kufanya biashara ya gari, unaenda kumuuliza mtu ambaye anafanya biashara ya kilimo. Unataka kufanya biashara ya kilimo, unakuja kuniuliza mimi nafanya biashara ya MC na shule. Unaelewa? Yani ni lazima ujue unayemuuliza anajua hiki kitu, ana experience, ya? Waingereza wanasema get the information from the horse's mouth, ya? Yaani upate kwa mtu mwenyewe ambaye anahusika. Lakini pia rais wetu wa awamu ya tatu alisema akili za kuambiwa
Oh, changanya na
Changanya na za kwako.
Changanya za kwako.
zako hapo hapo hapo.
Kati hapo.
Aliuliza swali lakini Ndimbo akawa amesema hivi, Najma amesema kwamba kuna mtu anakuambia kwamba usipite ile njia kwa sababu yeye amepita na Vitz, wewe lakini una range. So this ni from what I've translated ni kwamba mtu anaweza kawa na experience. Wewe ukasema kwamba Ruben, usiende kumuuliza mtu ambaye hana ujuzi au experience na iko kitu, unaenda kuuliza mtu unataka kuanzisha sijui nini, unataka kuanzisha saluni, unaenda kumuuliza mama ntilie.
Sawa.
Let's say, sawa, mimi nataka kuanzisha saluni. Nataka niende kumuuliza mtu ambaye naye ana saluni, lakini experience yake na yangu tofauti.
Sawa.
So mtu anaweza kukukatisha tamaa kukuambia kwamba no, usifanye hii biashara kwa sababu mimi nimeifanya naijua hii biashara hii na 1 2 3 utafeli hapa.
Yes. Na yeye alifeli. Exactly.
Kumbe ana chuki zake binafsi, anaona utakuja
Sio
Sio
kumfunika.
chuki, sio
chuki,
Anaweza
chuki.
yeye experience
akahofia kuja
Sio
yake.
kumfunika.
chuki, sio chuki mwenyewe.
Uwezo wake.
Probably kweli alifeli yeye.
Lakini ni yeye.
Kwa anakuambia. So kwa wewe kwa sababu uko tofauti anakuambia, kwa hiyo nao unaweza usiende kufanya. Probably wewe unaweza uka excel ukaweza kufika unapofika.
Exactly.
Sasa mtu kama huyu
Lakini pia kuna mwingine boki anaweza akahofia, huyu atakuja kunifunika biashara yangu, sababu akaja
Hao wapo.
mimi nataka yule ambaye experience, unajua experience yako sio yangu.
nani.
So probably unaweza ukanishauri ndio,
Yes.
Sawa.
kwamba hapa mwanangu hapa hivi na hivi na hivi, but go try. Kwa sababu mimi na yeye tuko tofauti.
Yes.
Lakini unaona kwambia usifanye kabisa kwa sababu haiwezekani hapa Bongo huwezi kufanya ile biashara mwenzangu.
Naamini nilifeli. Haiwezekani. Tunajua sisi.
Utaweza wewe? Hiyo ipo katika mambo mengi, katika mahusiano, katika kazi, katika mambo mengine. Lakini ukweli ni kwamba usimsikilize, yani wewe pale unaenda kupata opinion zake kulingana na experience yake. Na kikubwa akueleze kwa nini yeye anafikiri alishindwa. Atakueleza if ukifanya hivi hiki kitashindikana, ukifanya hivi kitashindikana. Lakini sasa wewe unapopata zile ndio unafanya ile SWOT wanasema.
SWOT analysis.
Strength, yeah, SWOT analysis. Strength yako, ule uwezo wako ule unao na yale mapungufu ambayo unajua kabisa hii mimi kweli sitaweza. Lakini hiki alichosema yeye kwa vyovyote hakuonana na huyu, hakwenda hapa, hakufanya hiki, umeona eh? Na kama unavyosema kuna wakati watu wanaeleza experience zao Kuna mtu aliwahi kusema kwenye kitchen party, watu wanapokuja kutufundisha kuhusiana na maisha ya ndoa wanazungumzia experience za ndoa zao.
Utakuja kuingia kwenye ndoa ya mtu, unaishi ndoa ya mtu kabisa, kumbe wewe ndo unaenda kuolewa.
Umeona?
Yaani maisha haya.
Umeona? Kwa hiyo mtu anazungumza experience zake, lakini natamani huyu mtu anayepata ushauri wa namna hiyo asikilize na aulize kweli maswali. Hapo ulifanya hivi, mbona imeshindikana? Inawezekana wewe kwa sababu upo so specific unatafuta information gani? Umeona? Ukamsaidia hata yule, kumbe sikufanya hivi eh? Umeona eh? Yaani kwa hiyo kikubwa ni kusikiliza kwa undani. Yeye alishindwa kufanya nini? Mathalan, wengi kama anavyosema, inawezekana alikuwa anashindwa tu kujua faida halisi ya hiyo biashara ni kiasi gani. Akawa anajipa hopes. Anajua ananunua kwa bei rahisi Kariakoo, anauza kwa bei kubwa kidogo katika maeneo ya Sinza labda. Lakini kuna gharama za hapa na pale ikiwemo umeme, labda analipa umeme wa gharama kubwa na nini. Kwa hiyo anajikuta anapata hasara au anapata faida kidogo kuliko ile aliyotarajia mwanzo.
Yes.
Sasa Ndimbo, mtu kwa kumalizia, huyu mtu tayari tushampa ushauri vitu gani afanye kabla ya kuanzisha biashara yake. Sasa ndo anataka kuanzisha biashara, ni vipi vya kuanza navyo? Work on it, yani aanze na vipi sasa pale, vya msingi na vya umuhimu.
Well, cha kwanza kama nilivyosema, of course kama nilivyovianalyze, tukisema kipi cha kwanza kabisa ni mtu kujua anataka kufanya biashara gani.
Sure.
Sawa? Alafu cha pili kujua hiyo biashara anataka kuifanya, anatakiwa aifanyie wapi?
Ndio.
The area, the location. Umeona? Alafu cha tatu afahamu, tunasema afahamu aina, of course aina za wateja ndizo zinaweza kudetermine anaweza akakaa wapi. Kufahamu wakina nani wanahitaji bidhaa. Kwa mfano hapo umetoka kuzungumzia bidhaa ya kina dada. Umeona? Yaani hiyo mimi nilikuwa kama umenitenga hivi. Ingawa mwanne akachomeka, wife inamuhusu. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe umetarget na target wahitaji wa aina gani. Kwa mfano unaweza kukuta biashara yako ina target labda wanafunzi wa vyuo vikuu. Ya juzi tulikuwa tumeenda kumzika MC mwenzetu, Mungu amrehemu, MC Zipompa. Sasa tulivyoenda kule wapi kule tunaenda kumwaga
Mzipompa
Karimjee pale.
Karimjee, yeah. Sasa Karimjee tumefika nikamkuta mtu anauza hizi beji. Beji zile zina picha za Zipompa zimeandikwa rest in peace. Sasa kwangu mimi nilinunua kwa sababu moja. Nikawa kwanza nikafurahi, nikaona huyu ametumia fursa. Sio ndugu wala sio nani, ametokea tu huko kaja akatengeneza vidude vyake vile.
Watu wanunue.
Sawa? Yeye ananunua, anauza shilingi 1000 moja, 2000 sijui. Nikanunua nikasema huyu anacheza. Huyu kwa vyovyote kesho akija kuagwa mtu mwingine hapa, atakuwa na hivi vidude, sawa?
Ndio.
Vingine vyenye picha ya
Ndio.
Amjui mshikaji hata kumuona marehemu.
mtu amjui wala hajawahi kumuona.
Ndio, ndio.
Umeelewa eh? Kwa hiyo yeye anajua kabisa wateja wa hiki wapo pale.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ameenda walipo.
Yes.
Umeona?
Ndimbo, muda wetu umeisha. Kusema kweli.
Hatari.
Inanoga na muda umeisha. Watu wakupigia kura Consumer Choice Awards.
Oh yeah, wapige kura Consumer Choice Awards. Of course wakienda kwenye page yetu ya MC Ndimbo kwenye bio tu wakiclick pale
Maelekezo yote yapo.
Wanapiga
Kuna
maelekezo yote wanapata.
kura. We wish you win,
event karibu hapa Ndimbo.
Yeah, tuna
Ndimbo. Okay.
kuna ka event kadogo. Kuna ka event kadogo. Of course ni kwenye kutoa huo ushauri kwa watu ambao wanataka kufanya biashara ya ushereheshaji ambao tunaifanya tarehe 5 na tarehe 6 Mbezi Garden pale. Hiyo ni semina fupi ambayo imejaa
Mwezi wa 12.
Mimi nitakuja.
utaalamu mwezi wa 12.
Mimi nitakuja.
Yaani usikose. Alafu inakuhusu na ile.
Hatari.
Yes, nitakuja.
MC Book.